Assalamu alaikum guys. Aya, oneni mkate wangu, mashallah, mkate umetaradadi jamani. Watu wengi wameniomba hii recipe ya kupika mkate wa mayai na pressure cooker. Haya, full recipe hii hapa guys. Mashallah, mashallah, so easy. Unachukua unga wako wa chapati flour, kama hapo nimeweka unga wa chapati flour, baking powder, iliki, cinnamon, vanilla essence na mayai. Kipimo cha mayai ndo kipimo cha unga na sukari. Sukari unaweza kupunguza ama ukaenda the same kipimo guys, kama hapo mnavyoona guys. Sasa utachukua bakuli lako, utaweka yale mayai yako. Mimi nimetumia mayai 6. Utatia na sukari. Hii recipe nishafanya sana, lakini leo naonesha vile unavyoweza kupika na pressure cooker. Unatia sukari, unatia vanilla essence, unachapa mayai yako mpaka yanakuwa mazito kama hivyo unavyoona yangu. Wasikia vile yamekuwa mazuri. Nikaweka iliki. Wasikia iliki ni kile kipimo chako unachotaka, kama ni 1 tablespoon, 1 teaspoon. Iliki ina harufu nzuri kawaida katika chakula chochote. Nikaweka na cinnamon half teaspoon. Unachanganya changanya vizuri. Unaweka kile kipimo chako cha unga, kipimo sawa sawa na mayai. Unatia half baking powder, half teaspoon of baking powder, alafu unachanganya sasa pole pole tu, usipigane na unga, pole pole. Alafu unamimina mchanganyiko wako kwa sufuria yako ya pressure cooker kama hivyo mnavyoona. Ukishamimina unafunga pressure cooker yako, unakwenda pale chini kwa setting, bofya pale pressure cooker, alafu unaenda kwa keki. Hii imekuandikia kila kitu, alafu una keep off pale kwa keep warm, alafu una start. Baada ya pale imekuandikia dakika 4, dakika 4, lakini hazitakwenda zote. Ikifika kwa 3 ushaiva kama huo wangu guys, eh? Kama huo wangu waona umejitoa wenyewe, mashallah mashallah. Chini utakupatia rangi ya brown, juu utakupatia rangi, lakini utakuwa umeiva sawa kwa sawa, kwa sababu hii ni pressure cooker tumetumia. Guys, unga ni chapati flour. Angalia vile mkate wangu ulivyotara, una bounce. Yaani mkate, yani wadunda kama mpira vile, mashallah mashallah. Unga nimetumia ni chapati flour kutoka Taifa guys.